Mambo vipi? Niite Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Sasa tunaendelea pale tulipoishia katika video iliyopita. Nilikuambia kwamba nitakuja kuelezea namna gani ambavyo tunakata video au audio, namna gani ambavyo tunaweza kuongeza volume, namna gani ambavyo tunaweza namna gani ambavyo pia tunafanyaje, tuna add volume ya na vitu kama hivyo. Sasa nitakuja kuelezea kwanza, nitaanza na kipengele cha kwanza cha kureplace. Hii replace hii ya kwanza, ikiwa labda umeweka video hii hapa, sasa unataka uweke video nyingine tofauti na hii, lakini eneo hilo hilo iwe na urefu huo huo. Kwa hiyo utakuja utagusa replace, kisha utakuja kwenye mafaili yako. Sasa utaangalia video gani naitaka, video naitaka iko faili gani, iko hapa. Utaangalia video hapo, watakuletea video zote zenye urefu kuanzia size hiyo na kuendelea. Kwa mfano hizi ambazo naziona ambazo usiweze kuzigusa hizi zina size ambayo ni chini ya size ile. Sawa. Naona nimeilazimisha lakini imeingia kwa shida sana. Sawa. Sasa kitu kingine kinachofuata ni hapa kwenye sehemu ya kukata. Hii sehemu ya kukata hii yenye kamkasi ni kwa mfano video yangu hii, kwa mfano ngoja tutolee mfano kwenye audio. Hii audio niliweka hapa, kuna sehemu ina shida. Sawa, kuna sehemu nilizingua.
Kukabiliana na mashambulizi ya Urusi. Naye kiongozi mkuu wa
Unaona nilistaki hapa. Kwa hiyo hapa kama nilistaki, naona nilistaki kuanzia hapa. Sawa? Kwa hiyo nitakachokuja kukifanya, nikishaigusa kama hivyo, nitakuja kutafuta kamkasi kako wapi. Sema kana mama kalikuwa huku, maana kanakuja huku. Unakagusa. Kisha naangalia nataka nikate wapi. Nikigusa hapa, ninakata kuanzia pale nilipogusa kurudi nyuma pote. Sasa huku nyuma mimi pako vizuri, narudisha. Nikitaka labda nikate, nikitumia hii hapa nakata mkono wa huku mbele pote. Sasa mbele pia pako kuna sehemu ziko vizuri. Nadhani mpaka hapo umeweza kuelewa. Ukitaka kukata cha nyuma cha mbele umeshaelewa. Sasa nataka nikate kuanzia tu hapa mpaka hapa. Kwenda katika kufanya nitakuja hapa nitakata kwa kutumia hii ya script. Sawa? Kisha nitakuja hapa. Nikishakuja hapa naweza nikatumia hii nikakata hivi, alafu nikaja nikakagusa haka niliko kakata ambako nikatenga katikati, nikadelete hivi. Alafu hii nikaivuta. Au nikishakuwa nimekata huku naweza nikaja hapa, then kwa sababu ina rotate kuanzia hapa kurudi huku, nitakuja kukata hii ya nyuma yote, kwa maana ya kwamba itakata kuishia tu hapa hapa ambapo nilikuwa nimekata. Sawa? Kisha nitaivuta namna hiyo. Inakuwa ni njia nyepesi sana kuliko kusema kwamba eti nimerekodi audio, nimefika hapa nimeona nimegundua kwamba nimeharibu, ngoja nirudi nianze upya. Hapana, unakata tu. Kama hata watangazaji tu wakubwa kwenye vyombo vikubwa huwa wanakosea na wanakata. Nadhani kama unafuatilia, mimi nafuatilia sana mtangazaji kama Skola Kisanga, siku moja anaelekeza akiwa anaelekeza namna gani ambavyo huwa wanarusha wanarekodi hizi habari, akawa anaonyesha namna gani huwa wanakata vipande, anakatakata vipande, mwisho anatoa habari moja. Kwa hiyo inakuja unajikuta umetengeneza kitu kama hicho.
ya silaha ili kuweza kukabiliana na mashambulizi ya Urusi. Naye kiongozi mkuu wa Kiislamu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ameitaka Israel kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza, hususan katika kipindi hiki ambacho ni cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sasa hapo nilikuwa sisomi, nilikuwa natoa kichwani. Hizi sijui ni habari za mwaka gani, mimi sijui. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya hivyo. Vitu vya msingi hapa vya kugusia, kuna speed. Speed, let's say video yangu si unaona ina play hivi.
Ni matumaini yangu kuwa
Nataka niiongezee speed. Nitakuja hapa, nitachagua labda speed hii hapa au ya mbili, yani iwe mara mbili zaidi. Ukienda zaidi ya mara mbili itakuwa inakuwa ni kama picha tu inaruka ruka tu. Sawa? Na inakuonya kabla ya kuanza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona, ngoja uone.
Ni matumaini yangu kuwa ujambo mpenzi mtazamaji wa Sam World News. Karibu katika kuweza kuyajua yale yanayo.
Inakuwa inaenda kama picha. Kwa hiyo jitahidi unavyoongeza speed isizidi mara mbili. Isizidi mara mbili yake. Kwa hiyo ukiweka kama hivi mara mbili yake itakuwa ina play kama hivi.
Ni matumaini yangu kuwa ujambo mpenzi mtazamaji wa Sam World News.
Kwa sababu ilikuwa iko slow sana ndio unaona inaenda hivi. Ingekuwa na speed ya kawaida hapa ungeona inaenda speed kubwa.
Karibu katika kuweza kuyajua yale yanayojiri duniani. Miongoni mwa yale tuliyonayo hii leo.
Sawa? Kwa hiyo kitu kingine cha pili kinachofuata, kitu kingine cha muhimu ni kuzoom. Hapa kwenye zoom, Kuna vitu viwili. Kwanza, kwa mfano kama hii video yangu nimegusa kwenye zoom, naweza nikavuta hivi. Nikiwa nimeiwekea hapa juu, unaona hapa juu ndo pameshediwa. Ngoja uone sasa. Video yangu nikiplay inakuwa ni kama hivi.
Ni matumaini yangu kuwa ujambo mpenzi mtazamaji wa Sam World News.
Yaani inatoka kwenye ule udogo, kwa sababu nimeifanya iwe ndogo, inakuwa inakutokea kwenye,
Karibu katika kuweza kuyajua yale yanayojiri duniani. Miongoni mwa yale tuliyonayo hii leo, pamoja na Israel imeendeleza mashambulizi yake makali katika ukanda wa Gaza licha ya miito kutoka mataifa ya magharibi.
inatoka kwenye kuwa ndogo inakuwa ina zoom kuwa kubwa. Sawa? Lakini nikigusa hii, nikija nikagusa hapa chini. Nikigusa hapa chini bila kuziunganisha zote mbili, hii ya chini tu nikipunguza hivi. Sawa, hapa huwezi kuiona kwa sababu ya nini? Huwezi kuiona kwa sababu ya kwamba inakuwa imeroketi mwanzo kabisa huku. Sasa ukiplay, ona sasa inakuwa inatokea
Ni matumaini yangu kuwa ujambo mpenzi mtazamaji wa Sam World News. Karibu katika kuweza kuyajua yale yanayojiri duniani.
kwenye ule ukubwa, inakuwa ina zoom kuwa ndogo mpaka pale ambapo nilipoishia kuizoom.
Miongoni mwa yale tuliyonayo hii leo, pamoja na Israel imeendeleza mashambulizi.
Sasa hiyo ndiyo tofauti kwamba ukiivutia huku juu inakuwa inatokea kwenye ukubwa, inatokea kwenye udogo kuwa kubwa. Ukivutia chini inakuwa inatokea kwenye kubwa kuwa ndogo. Sasa kitu kingine hapo kinacho nani? Kitu kingine hapo hapo ni ukigusa hivi. Ukizunganisha zote mbili, ukigusa yani hiki cha pembeni hiki ukazunganisha zote mbili, ukifanya iwe ndogo, ina maana itakuwa video hiyo itakuwa ndogo kuanzia mwanzo na play mpaka mwisho. Yani itakuwa vile vile, haiongezeki wala haipungui.
Ni matumaini yangu kuwa ujambo mpenzi mtazamaji wa Sam World News.
Ila ni video tu inaendelea kuplay kama kawaida. Sawa?
Karibu katika kuweza kuyajua.
Kwa hiyo kama hii hapa nikija nikazoom, nikiwa nimeziunganisha zote mbili nikizoom, inakuwa ndo kama hivyo inajaa.
Ni matumaini yangu kuwa ujambo mpenzi mtazamaji wa Sam World.
Sijui kama unanipata. Sawa? Hivyo ni vitu vya msingi vya kuzingatia. Kitu kingine hapa cha msingi cha kuzingatia hapa kwenye filter, unaweza ukaamua tu unaiweka ni unakuwa unabadilisha muonekano wa video. Kadri unavyobadilisha hiyo video ndio inakuwa kama hivyo. Sawa? Kitu kingine hapa ni kwenye hii hapa. Sasa hii nitakuja kuielezea katika video inayofuata. Hii clip graphic, background pamoja na volume nitakuja kuiongezea katika video, nitakuja kuielezea katika video inayofuata.